Gilly Bonny Online TV.
Pendo, tuna pambano kubwa kama taifa na kucheza dhidi ya Katompa, pambano ambalo Katompa alipoteza ile Katompa, japokuwa akaja kidogo akasawa, lakini bado deni liko pale pale, anaenda kupambana Jumamosi tarehe 15. Unadhani itakuwa ni pambano la namna gani?
Ni pambano zuri, ni pambano la vuta ni kuvute, kwa sababu wanampenda Dulla na kuna ambaye hawampendi Dulla, lakini wengi wanataka kwenda kuona Dulla atafanya nini, atafanya maajabu gani, na wengi, hata mimi mmoja wapo kama mdau wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania, ninatamani nilishuhudie hilo pambano kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akiniacha nikiwa hai, kwa sababu sisi ni watetezi, sisi tulipigwa, kwa hiyo tunaenda tumejiuliza sasa, tunaenda kuonyesha kwamba tulijiuliza na tumeona kama tumekosea wapi, ama Dulla aliona amekosea wapi, sasa anaenda kurekebisha yale makosa. Kwa hiyo kwa pambano kama lile ni pambano kubwa na si pambano la kubeza, na Katompa ni bondia tumemuona amecheza hapa nyumbani, na Dulla ni bondia wetu, ni mtoto wetu, ni kijana wetu ambaye tunamfahamu uchezaji wake na tunajua discipline yake kwenye ringi, tunaamini atatunyanyua kidedea.
Pambano la mwisho Dulla alipigwa, watu wanafsiri alipigwa kama mtoto, ama alipigwa kidharau. Tuliona hadi kuna video ilitrend toa akiwa anatazama ile sparring. Watu wanasema Dulla sasa hivi anatakiwa kupumzika kwa namna anavyopigana, anaona kabisa kama nafasi yake tayari imeshapotea. Unaiona hiyo nafasi kwa Dulla kupumzika ama kuachana na mchezo wa ngumi?
Kwanza ngumi kustaafu ni labda upate matatizo injury ni, lakini sasa utamwambiaje mtu apumzike? Kwa sababu ukimwangalia Dulla yuko safi, yuko fit. Makosa kwenye ringi yanatokea ni emergency tu, sio kama ni kitu cha kusema cha kukibeza ama kwa sababu mtu alipigwa basi ndo aache kupigana. Hapana. Ngumi mtu unapigana, unajiuliza, unaenda tena unafanya tena vizuri, unakuja unapigana tena. So sisi tumpatie Dulla nafasi, tumuombe, kwa sababu zimebaki siku mbili tu, tuna ya leo Dulla anaenda kupanda ulingoni. Tu ni nini atakachokuja kukifanya ni Dulla yeye kwa kutufunga midomo sisi ambaye tunaongeaongea sana na kumbeza na kumuona kwamba hawezi, wakati yeye nafsi yake na kocha yake na kocha yake na timu yake kwa ujumla wanaona Dulla anaweza. So Watanzania sisi, mimi niseme tu naomba tumsupport Dulla, tusimbeze, tusimkatishe tamaa, kwa sababu kazi anayoenda kufanya Dulla sio kazi ya kuibeza, ni kazi ngumu. Sasa kama ni kazi ngumu, tumpe nafasi na tumwambie Dulla unaweza, unaweza, ili apate ile morali ya kwenda kufanya vizuri kwenye ringi. Ajue kwamba kuna Watanzania ambaye wananiombea, ambaye wanajua mimi naweza na ambaye wanajua mimi nitaenda kufanya vizuri. Mmoja wapo ni mimi mwanangu, mimi nakuombea dua sana ili ukawafunge midomo wale wanaoongea vibaya.
Dulla amekuwa ni bondia mwenye maneno mengi sana, kama Karim Mandonga au kwa sio Mzaramo, amekuwa akizungumza sana. Unadhani maneno yake yanasababisha watu wengi kuamini kwamba anaweza akafanya vitu vikubwa?
Boksi nataka hivi. Boksi haitaki lele mama. Boksi haitaki samahani, hamna. Boksi haina lele mama. Boksi nataka kazi kazi. Unaweza naweza, tunapigana tupigana. Boksi ndio inataka hivyo. Kwa hiyo kwa Dulla venye anaongea kwa kiboxing ni sawa kabisa. Yuko sawa. Hata Mandonga anavyoongea ni sawa, hata Mwakinyo anavyoongea mimi naona ni sawa. Sababu boksi haitaki lele mama, boksi haitaki mtu muoga. Boksi inataka mtu ambaye anajiamini na anachokiongea anafanya. Sasa tukiongelea kama watu hao kina Dulla, kina Mwakinyo, kina Twasu, kina nani, kina Fadhili Majiha, ni maboksa ambaye tunawakubali na ni maboksa ambaye wanajiamini na wakiongea wanaenda kufanya. Kwa hiyo inavyotokea kidogo imekosea, amepokea punch, kupokea punch kwa bondia mimi naona kitu cha kawaida. Hauendi kupigana na gogo, unaenda kupigana naye na yeye ana mikono miwili, ana akili, amepanda ulingoni ili apigane. Hivi.
Tuzungumzie kuhusiana na Mwakinyo. Mimi nilifanya na story, nilipiga na story. Akasema bondia wote ambao wanamtaka ni wanawake, na kama wanaweza yuko tayari kumlipa bondia shilingi 500,000 kila raundi, isipokuwa acheze raundi 10 na kila raundi itakuwa na dakika 5. Lakini yeye kupanda kwenye ringi, kwenye mechi kweli hayuko tayari, ila sparring yuko tayari kucheza nao. Maneno yamekuwa kubwa, tumeona Haji Manara ameenda amejibu kuona kama amedhalilisha wanawake hivi na hivi. Kuna watu waka upande wa Mwakinyo kwamba bwana yuko sawa, ngumi ndo zinahitaji vile hivi hivi. Unadhani kwa nini Mwakinyo amezungumza kauli ile, na kwa nini Mwakinyo hataki kupigana kwenye ring, anataka tupigane kwenye sparring?
Kwanza niseme yeye, hiyo ndo muonekano wa kazi yake. Anaona mimi naenda kupigana, mimi Pendo Njau naenda kupigana na Feriche Mashauri, labda anatoka sehemu fulani na Feriche labda yuko kwenye renki fulani. Ili nikacheze na Feriche lazima nitafute labda kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi. Lakini kwa Hassan kuongea vile, sijui yeye kwa nini kaongea vile, lakini ngumi mimi narudia tena, ngumi hazitaki ilele mama. Ngumi zinatakiwa kujiamini, na mtu anavyoongea kitu na anaongea kitu ambacho anakiamini na anaamini anaweza kukifanya. Na ndio maana mtu anazungumza vile. Huwezi kukuta mtu boxer akaongea kitu ambacho hawezi kukifanya. Boxer mara nyingi hata kama akipigwa kwenye ringa atakwambia mimi sijapigwa. Kwa sababu ndo boxer ndo tulivyo. Kwa hiyo ni watu watuzoee, yani watu ambao hawajui ngumi wasiingilie, watakuta wanakuja kukosea, wanakuja kumkosea boxer labda. Yeye anaongea hivyo labda kumtia hasira huyu ambaye anamdhamiria ili akubali kwenda kufanya naye sparring, na yeye kwake ile sparring kwake itakuwa ina faida, na ndio maana akaongea hivyo. Kwa hiyo siwezi kumbeza Hassan wala siwezi kubeza wale wanataka kwenda kupigana na Hassan. Kwa hiyo wote tu mimi kwangu ni maboksa wazuri na wote wana viwango tofauti tofauti, kila mmoja na kiwango chake, hamna viwango vinavyolingana. So boxer anapoongea vile ni anajua nia na mazumuni yake ni nini, ama anataka kuvuna nini kwenye yale maongezi yake. Kwa hiyo at the end of the day, wache sisi tuwapush ili wafike penye wanataka kufika.
Amemmention Mfaume amesema bondia promo kubwa, alafu uwanjani anapiga makofi tu. Mfaume naye akajibu akasema tuache kiki tuende kwenye mikiki. Kama unaweza tukutane kwenye hizi kamba nne tuoneshane nani mwamba, tuache taarabu. Unadhani Mwakinyo nani Mfaume yuko sawa kumjibu Hasani ama Hasani amekosea kumwambia Mfaume kwamba anapiga makofi tu?
Mimi narudia pale pale, ngumi zinataka kelele nyingi ili kuleta mashabiki, ili kuleta ile morali. Lazima ujiamini, kwa sababu Hassan kajiamini, kama kamfesi huyu alivyomfesi na huyu aliofesiwa naye kajibu, kwa hiyo na yeye pia anajiamini. Kwa hiyo sasa ni wao sasa kuona sasa mwisho wa maneno yao, je, watapigana ama hawatapigana ama kwenye ringi. Hii ni biashara, kwa kila mmoja anajipromo kwa muda wake na kwa kazi yake na kwa kiwango chake. Kwa hiyo kama Hassan kaongea vile kajipromo yeye kwa kiwango chake, na Mfaume pia kama amejibu hivyo amejipromo yeye kwa kiwango chake. Kwa hiyo wote wako kwenye biashara, ngumi za kulipwa ni biashara. Tujue hizi jamani, wasikilizaji, watazamaji, wasomaji. Ngumi za kulipwa ni biashara, na biashara ili iende unaifanya vipi? Lazima uipromo. Kwa hizi promo zinaenda ili biashara zao ziweze kukua, na lakini wakati biashara zao zinakuwa na kwenye ringi waonyeshe kweli wako kibiashara na wako kiprofessional wakafanya vizuri, kwa sababu mtu kama Hassan Mwakinyo huwezi kumbeza. Ni nafsi itakuwa inasema mwamba si mtu poa. Unaona, japokuwa labda mimi sio timu ya Mwakinyo ama labda mimi sio timu ya Mfaume, inapofikia kipindi anapopanda ulingoni na akafanya vizuri, hata kama namchukia yule bondia, umeona, mwamba si mtu poa. Na ndio maana narudia, nimemuomba sana Dula, hata tumekutana hivi nimemwambia mwanangu, naomba ukacheza na ufanye vizuri. Kwa sababu gani? Wengi wanataka Dula apigwe hii mechi. Lazima mimi nasema ukweli, Dula mimi si mwanangu, mimi namwambia wengi wanamtaka Dula apigwe hii mechi. Lakini Dula atakavyoenda kufanya vizuri sasa kwenye hii mechi, wale wanemchukia sasa. Pendo Njau ndo nimekaa pale kwa ninamwombea Dula apigwe. Da, mwamba ni zamani apigwe, lakini da kifaa kweli kweli. Kwa hiyo yani ndio iko hivi, biashara yetu ndio iko hivi, biashara yetu ni ya kuongea. Kwa hiyo tuwaache mabondia wajipromo, tukiona wamekosea tutawabeza kwa makosa yao au tutawasema kwa makosa yao, na wakipatia tutawapongeza kwa kupatia kwao. Mwisho wa siku boxing ni mchezo inaitwa pro box.